Wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa ila ni kwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai wa chaneli hii hapa. Bwana, tupo na yule kijana mwenye kipaji cha ajabu kama ambavyo mmeweza kuona kwenye baadhi ya videos ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii akiwa anazunguka. Nadhani uliweza kuona last interviews ambayo tuliweza kuifanya kwamba yeye imefikia kipindi anajiita Mota kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji cha ajabu, anazunguka kama mota cha ajabu kabisa, hapati kizunguzungu wala haisi kizunguzungu. Lakini pia ana vipaji vingi kama vile vya sarakasi, kujump na vitu vingine kama hivyo. So tunaenda kupiga naye story. Cha muhimu kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini nikukumbushe kama huja subscribe hakikisha umebonyeza alama ya kengele, lakini pia umebonyeza maneno yaliyo chini ya video hii hapa andika subscribe ili usipitwe na updates zote. Ni kijana mwenye kipaji cha ajabu cha ajabu kweli kweli. Ndugu yetu, mambo vipi?
Ah, poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Maisha yanaendaje?
Ah, maisha yanaenda hivyo hivyo kama unavyoona, napambana kama hivyo unavyoona, natafuta riziki usiku na mchana sijapata.
Ongeza sauti kidogo watazamaji waweze kuona. Vipi, tumeweza kufanya interview kipindi cha nyuma na ulisema kuna baadhi ya vitu unavihitaji. Vipi sasa hivi unaona mapokeo ya watu yakoje?
Ah, mapokeo kwa watu naona kama tofauti na vile ambavyo nimeviomba, hamna mtu aliyenisupport hata mmoja. Nilikuwa naona nije kwenu nyie mnisaidie nisapotiwe, nipate hata nguo, mavazi kwa wadhamini ambao nionekane kama msanii pia.
Lakini pia tumeweza kuona kwamba kuna baadhi ya wapambe wa mama, sio wapambe, yani wale ambao tunamsapoti mama, upo nao karibu. Upo nao karibu kwa maana hadi wale hawakusapoti au ni vipi?
Ah, ni sio muongo, upande wa mama, vijana wa mama walinisaidia kwa sababu walikuja pale stendi kuu ya Iringa, nikakutana nao, akasema dogo na kipaji, nilizunguka. Nilivyozunguka yule brother Tamisechu, kwa namuombea hata kwa Mungu afike mbali, kwa sababu hii simu mnayoiona hii hapa nilinunuliwa na yeye na alinipa shilingi 10,000, akanisajilia na line, akaniambia nitakufanyia mpango, utafanya show kwenye Mwenge.
Peter Msechu.
Ndio.
Mtazamaji, nadhani tunafahamu vizuri Peter Msechu bwana, ni maarufu sana wa kuimba nyimbo za misiba. Bwana ni mtu ambaye tuseme alimsupport sana mama mkubwa. Kipaji ulichonacho ni kikubwa sana. Ikitokea labda nafasi ya kwenda nchi ya nchi, vipi upande wako uko tayari pamoja na familia yako?
Ah, ikitokea safari ya kwenda nje ya nchi kama itawezekana, akanichukua kisheria, akaja kwa tukaonana na nani hapa mahakamani, tukaandikisha, nikaenda salama, nikarudi salama, nipo tayari. Yeah.
Katika harakati zako za kujitafuta, unahisi changamoto gani ambayo inakusumbua sana hasa kwenye kipaji chako?
Ah, changamoto na ambazo nakutana nazo ni nyingi, kama ukikuta unazunguka watu wengine kukuona kichaa, kukimbia, kukosa imani, unaona kama kichaa chizi labda. Hicho ni kipaji ambacho nilipewa na Mungu, wala sio kichaa wala sio chizi, ila watu wananiona kama chizi. Naomba ukiniona ni kipaji ambacho nahitaji ni support ya mavazi, kuonekana kama msanii, pesa, touch, simu kubwa, niwe na posti vitu mbalimbali. Naomba msaada kwa wasanii ambao wakubwa ambao wapo mjini Dar kama vile Marioo, Diamond, Rayvanny na wananchi ambao wanaweza wakaona hichi kipaji wanitumie na ruhusu ni fursa nipate hata kama mashow ya kutangaza mabango labda kwenye makampuni
Okay, kama Pepsi, Coca-Cola na vitu vingine.
Pepsi, Coca-Cola, maziwa ya Asasi, vitu mbalimbali naweza.
Mtazamaji bwana, huyu ni kijana. Majina sasa ambayo wanakuita mtaani, lakini pia jina ambalo umebarikiwa na wazazi wako.
Jina ambayo naita mtaani vijana mjini wote wananiita Mota, ila jina langu halisi naitwa Rashid Sudi Rajab Kauza, ni mzaliwa wa Songea Msamala. Kwa hiyo nikisema makazi baadhi, shangazi yangu Tausi yupo Dar, bibi yangu yupo Songea, mamangu na mamangu yupo Iringa hii na babangu unakoishi.
Una kipaji kikubwa sana na nategemea kwamba kuna baadhi ya watu waweze kukitazama kwa kukitumia kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho natamani kufahamu, labda kuna wasanii wa muziki walishawahi kukushirikisha kwenye video zao?
Ah, hapana, wasanii sijabahatika, lakini natafuta fursa hizo, wasanii wanitumie vyovyote nipate hata hela ya kula. Diamond, Rayvanny, Marioo, Tunda, sijui nani, wasanii wote naruhusu kunichukua kwenye collab, nipo tayari. Hata akinipa 10,000 20,000 nipate mradi kuuza tu jina na kipaji changu, nipo tayari. Naomba tusapoti zao wasanii wote.
Unahisi ukipata kiasi cha shilingi ngapi kitaweza kukidhi mahitaji yako hayo yote ambayo unahitaji wakati huu hapa, kwa yule ambaye ana feel kukusaidia wakati huu?
Ah, nilikuwa naomba msaada hata kama shilingi 500,000 nianzie tu maisha madogo madogo kama vile mavazi, kujitoa tu ni muonekano wa mavazi.
Nikipata shilingi 500,000 kwa mtu yoyote mwema, naomba msaada wenu jamani. Naomba support yenu. Mimi binadamu kama nyie, naombeni support ya shilingi.
Kwa 500,000 inatosha.
Ndio.
Unahisi kipaji chako kinafaa sana watu wa aina gani? Yaani watu gani ambao kinawafaa sana kipaji chako?
Kipaji changu kinafaa hata wazungu, watalii wale wanaokuja ndani hapa. Wakiona hiki ni kipaji wanaona anakibeba akaenda nacho mbali. Kama anaweza, nahitaji collab jamani, msaada nahitaji, mchango. Ndio.
Mtazamaji, nikuombe tena kwa ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyo chini ya video hii hapa, andika subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai wa channel hii hapa. Naenda kupiga story na kijana mwenye kipaji cha ajabu, na sio kipaji ambacho labda unaweza ukachukulia poa, kwa sababu ni kipaji ambacho pengine watu wote ambao huwaga wanamuona akifanya huwaga wanashangaa kwa the way ambavyo anafanya vitu vikubwa sana. Kipaji cha kuzunguka ni kipaji ambacho tuseme cha maajabu. Mchezo wako wa kuzunguka unaitwaje labda? Yaani hichi kipaji chako cha kuzunguka kinaitwaje kwa jina moja?
Kinaitwa kuzunguka bila kusikia kizunguzungu. Nahitaji tu collab za wasanii jamani. Nawarudia tena, wasanii mnione mdogo wenu. Watu wema mnione. Niweze kufika hata mjini Dar. Dar mimi sijawahi fika jamani. Nipeke hata Dar tu nikapaone.
Hivi nikuulize labda swali.
Ndio.
Yaani unatamani kipaji chako kikupe matokeo gani ukiachana na hela?
Yaani hapo sijakuelewa mtangazaji.
Yaani una kipaji ndio. Kwa mfano kama mwanamuziki anatamani akiimba ashangiliwe na mashabiki hata kama hana hela. Wewe kwa upande wako unatamani kipaji chako yani kikufurahishe kitu gani ukiachana na kupata hela?
Yaani natamani nipande siku tu hata stejini chini kuna mashabiki wa kutosha wanifurahia, wanitie moyo basi. Yeah.
Umesema unahitaji kiasi cha 500,000.
Yes.
Ikitokea labda mtu labda anataka kukudhamini au awe yeye meneja wako wewe, awe na vigezo gani?
So vyovyote awe tu ana uwezo wa kunikidhi mahitaji yangu, kunivesha, kunivalisha, kupendeza, nipo tayari. Yes, naonekana kuna muonekano 19.
Una miaka mingapi sasa? Una miaka 19.
Ndio.
Elimu yako labda
17, 17.
17.
Yeah.
Elimu yako labda
Elimu sijapata. Nilishia darasa la 4.
ulishia kwa nini sasa?
Darasa la 4.
Au kwa sababu tena ya kipaji?
Nimefukuzwa shule. Akitokea mwalimu akupenda sana unajua.
Mwalimu alifanyaje?
Alikuwa anipendi tu akanifanyia hivyo nini, nikafukuzwa shule basi.
Kia darasa la 4.
Yes.
Lakini uko na akili tu fresh, yani kwamba unabamiza nafasi ya kwanza ya pili.
Darasa la kwanza nilishika nafasi ya kwanza, ya pili, yaani mimi nikifeli sana ni nafasi ya tatu.
Na upande wa wazazi labda hakupenda kukupigania labda uweze kufikia ndoto zako.
Mama hawezi kunipigania kwa sababu yupo mdogo wangu ambaye anamsomesha na baba. Ndio maana nimeomba collab, kama kuna mtu atanitokeza baba, hata kama anaweza kunisaidia kunitafutia wadau, nitakushukuru sana. Nifike mahali nipate tu shilingi 500,000 kwanza, niweze kuonekana kwenye muonekano wa mavazi ya nguo.
Kuna utaratibu ambao serikali nao kwa mtu ambaye ni under 18 huwaga lazima arudi kwanza shule. Ikitokea labda mdhamini anakataa kukupeleka shule na kipaji chako aendelee kukiendeleza, utakubali kurudi shule?
Shule sasa siku hizi tena basi.
Hautaki.
Labda niendelee kipaji shule hapana.
Kweli.
Umri ni kama sasa inabidi niwe form 4 au nimemaliza shule. Toka nimemaliza shule. Leo nimemaliza shule. Leo naenda kwanza darasa la kwanza, la pili, la nne, sijui la saba.
Tano. Tano.
Ndaanza ndio nadai tu collab wa kunisaidia, kama yupo anisaidie, nishukuru na Mungu atambariki naamini.
Tano.
Mwenye kidogo, mwenye 500, 200, 1000 ukiniwekea ni namba hiyo, 500 namba yangu, kaniwekea ni namba yangu, nashukuru.
Mtazamaji, bwana, hivi ambavyo tunaenda kumalizia malizia, kikweli ni kijana ambaye anahitaji, nafikiri namba utanipa baada ya kuwa tumemaliza hapa, nitaandika hapo chini.
Nitaje namba. Au nihitaji kwa mara moja?
Ukihitaja pia itakuwa poa zaidi. Ngoja mtazamaji aweze kuitaja, lakini kikubwa ambacho anahitaji nadhani ni support, lakini pia anahitaji love kwa sababu hitaji.
Ndio. Namba yangu ni 06 75 95 222. Yaani 22 ziwe 3.
Rudia tena.
07 79 73 06
Anza upya.
06 75 95 222 mwishoni 3.
Mwishoni tatu.
Yes.
Okay, I hope watu wameweza kuitazama na wataenda kujua namna gani ambao wanaweza kusupport.
Asante.